Maji, ndivyo nafsi yangu ya kutamani Yesu.
Yes. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ay, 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 ay. Barikiwa. Makofi mazito mara tatu. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Mungu.
Mwanakondoo wa Mungu ameshinda. Mwanakondoo wa Mungu ameshinda.
Mwana kondoo wa Mungu ameshinda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesimama kwa niaba ya mtangaza matangazo ama katibu. Bwana Yesu asifiwe. Ninawakaribisha wote. Muwe na amani. Hongereni kwa kufika mahali hapa. Nashukuriwa Mungu aliyetuwezesha kufika siku ya leo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefurahi kuona nyuso za wana wa Mungu zimependeza siku ya leo mahali hapa. Haleluya. Sifa, heshima, utukufu kwa Mungu. Haleluya. Ninaanza na kuwakaribisha wageni wote mliotufikia mahali hapa katika kituo cha Safina, tulioshiriki pamoja siku ya leo, ambao ni mara yenu ya kwanza. Kwaya zote isipokuwa meza kuu na kwaya ambazo ameongozana nazo mwenyekiti, hizo atazitambulisha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwaya zote zile wageni waalikwa na wote tusimame ili mwenyekiti aweze kuwakaribisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Simameni. Karibu baba.
Tuwapokee kwa makofi mazito mara tatu.
Karibuni sana. Tangazo la kwanza, ibada ya tarehe 3 mwezi wa 9 2023 iliongozwa na mchungaji Eliza Mwakipesile na mahubiri yalitolewa na yeye mwenyewe. Mahudhurio yao, watu wazima walikuwa 20, watoto walikuwa 18, jumla yao ilikuwa 38. Matoleo yao yalikuwa kama ifuatavyo: shukrani ilikuwa 22,700, zaka ilikuwa 26. Shule ya Jumapili ilikuwa shilingi 1,200. Jumla kuu ilikuwa shilingi 49,900. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya jumuiya Jumamosi itafanyika hapa hapa kanisani saa ni saa 12:30. Tunawakaribisha watu wote. Mungu awabariki. Mwisho wa matangazo.
Asante, tupokee matangazo, makofi mara tatu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa
Mwana kondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Safina mpo? Tunaomba msimame ili tuwafahamu kwanza. Safina. Tuwapokee Safina kwa mazito matatu. Hawa ndo Safina. Bila kuchukua muda, naomba niingie moja kwa moja kwa ajili ya kuwatambulisha watumishi wa Bwana tulionao kwenye ibada ya siku ya leo. Tunamshukuru Mungu sana.
Na hali ya hewa ni nzuri, tunaomba tu Mungu mvua isinyeshe. Naomba nimlete kwenu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kusini Mchungaji Moses Mwatebela pamoja na mama mwenyekiti. Tafadhali baba, naomba usimame pamoja na mama pamoja na mtoto Agape. Naomba tuwapokee kwa mazito mara tatu. Asante. Nimlete kwenu ya Kusini Mchungaji Mtufye Mbukwa, mchungaji pia wa ushirika wa Ukonga. Mwinjilisti Rose Ndinganya kutoka kituo chetu cha pale Vikindu. Naomba tuwapokee kwa mazito matatu. Asante. Naomba nimlete kwenu watumishi wetu, nafikiri bado yuko njiani. Rehema Nyakalo, karani wetu pale wilayani. Sefania Ndimbwa, dereva pale ofisini kwetu. Naomba tuwapokee kwa mazito matatu. Nimlete kwenu katibu wetu wa idara ya kwaya wilaya Hezron Matonoka. Matatu, kwaya ya wilaya, tafadhali naomba tusimame wapendwa wangu. Poleni kwa safari. Wengine walikuwa kwenye mkutano, wengine wamekwama kwenye mkutano. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yao pamoja na ratiba kuingiliana. Mungu awabariki sana. Asante kwa utayari wenu. Naomba tuwapokee kwa mazito mara tatu. Naomba nimlete kwenu katibu wa wilaya ya Kusini Mchungaji Eliza Kipesile Swai pamoja na mume wake Leonard Swai, wameongozana pia na watoto. Mazito matatu. Sisi wenyeji, si kwamba lazima tuwe na kiongozi.
Tamani
Mheshimiwa Diwani Pascal Laina, tafadhali naomba usimame, amewakilishwa na mama. Naomba tumpokee mheshimiwa kwa mazito matatu. Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Basi kwa utambulisho huo naomba niishie hapa, nimkaribishe mwenyekiti aendelee na ratiba zingine. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia ninaomba tuzitambue kwaya zilizopo tena.
Pale mlipo msimame ambazo zime
Asante sana mwenye uongozi, nyosha mkono uongozi kwanza. Asante sana, mbarikiwe sana. Mazito mara tatu. Asante sana. Naomba pia tutambue uwepo wa kwaya ya toka ushirika wa Vingunguti, naomba msimame. Mazito mara tatu. Asante. Naomba kutambua pia uwepo wa kwaya ya Pentecoste, Pentecoste kwaya toka kwa mchungaji Subira. Tunawapokea kwa imani, wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kwaya hapa, kwaya Safina Vijana, kwaya Safina Vijana, punga mikono. Haya, mazito mara tatu. Ninaomba pia tutambue uwepo wa mjumbe kutoka ushirika wa Ukonga ambaye ameongozana na mchungaji. Karibu sana ndugu Sizia. Mazito mara tatu. Mume wake msimame. Mazito mara tatu. Barikiwa sana. Na kwa muda huu sasa tunajua matukio yataendelea hapa. Sasa hivi watu hawatasema, tusikie kwanza neno la Mungu. Baada ya hapo kutakuwa na nafasi ya watu kusema. Kwa hiyo tuvumilie kidogo sasa.
Mwanakondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tutacheza na kuimba sana leo. Ninaomba sasa tusimame na tuimbe wimbo 171. Na angukaye aimarishwe na Yesu wahubirini, walio kifoni waokoeni, Mwokozi yupo wahubirini. Japokawia awangojea, awasubiri waje toba, msiwazuru, waonyeni, kuwasamehe wakiamini, walio kifoni waokoeni, Mwokozi yupo wahubirini.
Asante, tuombe. Baba, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya nafasi hii. Sasa tunanyenyekea kwako, tukihitaji kujifunza kutoka kwako. Tunaomba utukubali, tunaomba utuelekeze. Tunakuomba Bwana usituache. Neno lako lifanyike baraka. Neno lako umesema linahuisha, umesema linaponya. Basi lifanyike hivyo. Katikati ya ibada hii tukuone wewe. Tumekuja wengine tumechoka, tumekata tamaa. Neno lako lituhuishe, liturudishe kwa upya. Mungu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema kwetu. Katika jina lako Bwana, semezana nasi. Amen. Shirika, tuketi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi huu wa 9 ambao kwa kanisa letu la Moravian. Maanake wapo wengine hawakumpokea. Kwa wapo waliompokea, wengine hawakumpokea. Lakini kama Wakristo ni lazima wote tujue kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Sisi miongoni mwao na mimi nimo, tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto wa Mungu, maanake tulikubali kumpokea. Na ukikubali kumpokea, lazima uwe tayari kufuata maagizo yake. Haleluya. Yaani vitu vya kawaida kabisa. Nilipojua kwamba huyu ni baba yangu na mama yangu, si nikakubali kila kitu atakachonituma. Mliozaliwa mjini msinyoshe mikono, mliozaliwa mikoani mnyoshe mikono.
Na kwa mikoani huko, sio mkoani pale, sijui mkoani, sijui Mwanza mjini, sijui kijijini kule ambako hata bomba hazipo. Tunatembea zaidi ya maili kadhaa kutafuta maji. Mpo? Maana siku hii tunafikiri ni wa mjini. Wewe jamani, acheni uongo. Tuwashukuru waume wake wajomba waliotuleta mjini. Maana wengine tuliletwa na wajomba, wengine tumeletwa na waume. Nadanganya. Basi tunaambia kwamba lazima mfuate. Na ukasema asante Mungu, umeniona we baba. Sasa fikiri ulipotumwa na wazazi wako, baba, vyovyote vile kuhakikisha mifugo inakuwa salama. Kumbuka ulikokuwa unaenda kuchunga ng'ombe, ulikubali kwa sababu ni baba, ulifuata maagizo ya baba, ni lazima uyafuate. Kadhalika wa kike mlifuata maagizo ya mama. Mama alipokuambia nenda mashine au alipokuambia ni zamu yako kutwanga mahindi, maana tumepitia, msiopitia mnyamaze. Mahindi tumetwanga, mpunga ndio usiseme, mnaotoka huko. Je, usingekuwa umetoka kwenye viuno vyao ungekubali? Maana kuna wakati tunakaa na watu, unaogopa kumtuma, unasema siwezi nikamtuma kwa sababu si mtoto wangu, nikimtuma atasema ninamnyanyasa, sivyo? Unasema mchungaji, unaongea nini? Wale wote waliompokea wakafanyika kuwa watoto kwa Mungu, kwa sababu tulimpokea tukakubaliana awe baba yetu, anapotutuma ni lazima tuende. Alipotutuma hapa Safina ni lazima tukubali. Sasa kutumwa, kuna wakati ni lazima gharama uhusike wewe. Gharama haijalishi ni gharama za muda, haijalishi ni nyakati, haijalishi ni fedha. Maadamu nimemkubali kwamba huyu ni baba, ni lazima niwe tayari kufanya chochote atakachonituma. Na ndio maana huyu anasema wote waliompokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto. Kuwa mtoto usikafikiri ni kitu rahisi. Kuwa mtoto kuna ufahari. Hebu fikiri ulipotoa sadaka yako kwa wazazi wako, wao ambao umewahi kufanya, ulijisikiaje moyoni mwako? Au ninyi ambao mpaka sasa mnawatunza wazazi wenu, ukitoa sadaka, maana ile ni sadaka, unajisikiaje moyoni? Kuna furaha fulani inajitokeza. Kadhalika wewe unayetoa zaka kwa uaminifu, siku unapopunja unajisikiaje? Lakini ukitoa kwa mwaminifu, kuna amani unaipata moyoni. Yaani hata maombi yanakubalika, lakini iba uone kama utapata amani. Amani inatoweka. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja nisomee Ufunuo 21:7. Mkiwa mnachelewa nitakuwa nasoma mwenyewe. Na bahati mbaya mimi sio mwalimu. Kwa sasa leo nimeshangaa hata vifungu vyenyewe sijui nimevitoa wapi. Kwa nini? Kwa sababu nikisema msome watu wanachelewa, ndio maana sipendi kuwa mwalimu. Ufunuo 21:7 nasoma mwenyewe. Yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Naye ashindaye. Ukishinda uchoyo, yani ukishinda haya yanayokusonga songa kama wewe. Yaani ukatoa sadaka 10,000, shukrani anaenda kutoa 10,000, ulisikia wapi? Hebu kachange katoe buku. Yaani wewe shukrani ukatoa 10,000. Wewe una shida gani? Kuna nafsi inapiga kelele. Hata hivi ninavyoongea umechange hapo. Kuna nafsi inapiga kelele isivyo Yaani 10,000 unaiona ni bonge la hela, aliyekudanganya nani? Yaani hivi nikiendelea kuongea nibadilishe ule mtazamo. Kama ulikusudia kuweka buku, badilisha. Yaani taratibu, maana safina ni lazima ijengwe. Jumapili niliwaambia hivi, nikaambia ninyi mmejipa jina mnaitwa safina. Hakikisha mnakaa ndani ya safina. Mkiwa nje ya safina mtoboi. Sasa leo tumekuja tuwasaidie hawa wanaotengeneza safina ili waendelee na safari. Kwa kama uliandaa 500, badilisha mwelekeo.
Amen.
Huyu Ufunuo anasema naye ashindaye atayarithi haya, utayarithi mengi. Ukishinda ukipata neema ya kuchoya kumtolea Mungu. Jamani, tunarithi vingi, acha wasiala.
Amina.
Yaani shangaa unapita sehemu hata ufahamike, unashangaa jamani, ubarikiwe mpendwa, tulikuona sehemu fulani. Yaani tukikuona tunapata baraka kwako. Yaani tunapata baraka isiyo naanza hii. Hata mimi ni mwimbaji tu wa kawaida jamani, hata naonekana hivi. Mungu anakujua kwa sababu sadaka uliyotoa imemfikia yeye. Ilipomfikia yeye kakutangaza kwa ulimwengu. Kwa popote utakapopita ni lazima ung'are, maana yeye ameshakubandika kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanisa la Bwana, utakapofanikiwa kushinda hivyo vishawishi, utakapofanikiwa kushinda hivyo vinavyosababisha usiendelee mbele, ukifanikiwa. Huwa kuna wakati namwambia mume wangu kwamba hivi tunatafuta hela za nini? Sasa uzuri wake wanasema nabii anaongeaga. Hivi tunatafuta za nini? Hivi umewahi kujiuliza hilo swali? Na mimi nikuulize leo, hivi hela unazotafuta unatafuta ni za nini? Za nini? Mahitaji gani? Tunatafuta hela ili watu waje wagombane Bwana, sio mahitaji. Unakuta kula hatuli, kuvaa hatuvai, unatafuta jasho linakutoka isivyo kawaida, mwisho wa siku unadondoka, watu wanaanza ehe. Hebu tuitieni mke wa marehemu. Mara nyingi sana ndio inatokea, mtuiteni mke wa marehemu. Ni ngumu sana. Mimi nikifa watasema hebu tuitweni mume wa, si mnanielewa? Hebu tuitweni mke wa marehemu. Anapokuja, hebu tuambie mlikuwa na akaunti ngapi? Hebu tuambie 1 2 3. Sasa bahati mbaya mama anataka akaunti zenyewe hazijui, ndio inapokuwa shughuli. Na benki wanapata faida. Lakini ukifanikiwa kuyashinda haya, ukawa mwaminifu kwa Mungu, unapotafuta mtolee Mungu, kula vizuri, wengine atakula vizuri, hamli. Sasa umerundika hela benki, hazina msaada wote. Kuku kwa mwaka umekula mara moja tena broiler. Kanisani hutoi. Sasa naanza kujiuliza, kwa unazipeleka wapi? Basi labda mwenzetu kanunua hata nguo ya 100,000, nguo alienda kununua ni 25,000. Sasa hata 15 zipo. Kwa mimi najiuliza, hizi hela tunatafuta za nini? Siku moja nikasema, ila Mungu wewe, Mungu wewe kiboko, ungetuacha wenzio, tusitafute hizi hela. Jamani, watu wanagomba, yaani kuna watu wamekaa kwanza wanatuombea tu, tunasema tunatamani mchungaji adondoke hata leo. Sasa sijui ni ndugu zangu mimi sijui. Adondoke. Sasa naanza hata nikidondoka mnajua mtapata. Maana ukienda jimboni jina lililoandikwa ni Leonard Swai ndio linapilipa. Haleluya! Lakini ukimtolea Mungu kwa uaminifu, waharibifu hawatainuka. Maana kila wakikusogelea wanaliona kusudi la Mungu liko juu yako, watainuka na watu watasema ise, yule Bwana alikuwa ni mtoaji, kwa hivyo hatakiwi kubugudhiwa kwa namna yoyote ile. Toa ili ubarikiwe.
Amen.
Kikubwa usitoe ili uonekane na watu. Yaani kuna watu mmekaa kila nini, ngoja nikatoa. Lakini msione mimi ndo nilitoa. Yaani mnaona mapambo yale ni mimi. Sasa kama ni wewe aliyekuambia useme ni nani? Si unyamaze. Mimi natoa mfano.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini hebu tuangalie kidogo, maana tunachotamani kujua ni siri ya utoaji. Tunapotoa tunapata baraka. Tumezoea sana kutumia mfano wa Habili na Kaini, na kwa wenzetu walivyokuwa wanatoa akaifanya, lakini anasema utoaji wa Nuhu ulisababisha Mungu aghairi kuwaadhibu wanadamu. Ukisoma Mwanzo 8:20-21 na Mwanzo 9:12-15. Kwa uelewa wazi kwamba bila utoaji wa Nuhu huenda mpaka sasa adhabu ya Mungu ingeendelea. Lakini Mungu alitamka pale kwamba maana alivyotoka akatoa sadaka kwa moyo wa kupenda, si wa kulazimishwa. Kuna wakati kuna upinde huwa tunauona, eh? Huwa tunagoja kusema upinde ndio ile Mungu aliyosema kwamba sitaangamiza tena dunia. Kwa nini? Kwa ukitoa kwa uaminifu, kuna wakati maasi ya hapa duniani hayawezi yakatokea kwa ajili ya sadaka yako. Maana unapotoa unainenea, Mungu nilitoa hii sadaka, natamani Tanzania iwe salama, naitoa hii sadaka, makesi haya Tanzania yaondoke. Mungu anasikia kwa maombi yako. Toa ili sisi tuwe salama. Na mimi nitoe nchi yangu iwe salama. Toa kanisa lako la Moravian liwe salama. Usitoe kwa kutupa, toa kwa kuisemesha ile sadaka. Mungu, nimeleta sadaka. Umesema sadaka inanena, sadaka ni ukombozi, sadaka inalia, sadaka inaomboleza. E Mungu sikia, natamani ya kwamba ushirika wa Safina ukue, uwe ni ushirika mkubwa. Mungu lazima atimize. Hivi kweli itokee miaka inakatika tupo tu hivi hivi, afu ushirika wa Safina inaingia akilini, alafu ije toke mama ule ushirika ulishindwa kuendelea. Lakini kumbe tunatakiwa tutoe, tumwambie Mungu ushirika huu tunahitaji ukue. Hatuhitaji uishie hapa ulipo. Utaendeleaje? Utaanzaje kustawi? Ni lazima mimi na wewe tutoe kwa Mungu. Tupande mbegu kwenye ushirika huu, mbegu iliyo njema, si bora mbegu. Na ndio maana wapandaji wa mbegu akinunua mbegu anaanza kuichambua. Hawezi akaipeleka mbegu shambani kama hana uhakika nayo. Mama zetu tulikotoka, utamkuta kipindi hicho sasa hizo wanapanda mahindi, wanakaa chini kuhakikisha anatafuta mbegu iliyo njema. Lakini siku hizi si ndio utandawazi, zile mbegu za zamani hazipo, zinakuja miezi mitatu, miezi miwili. Kadhalika na sisi tumeikuta tuna maisha ya miezi mitatu, tuna maisha ya mwaka mmoja hivyo yani. Lakini kumbe kwa Mungu sio hivyo. Toa ili ustawi. Toa familia yako istawi. Toa ndoa yako istawi. Toa kanisa lako listawi. Toa kazini kwako kustawi. Toa ili biashara yako iendelee. Maana unapotoa ni lazima Mungu akurudishie. Haleluya. Kwa ndugu zangu, Nuhu alipotoa, sisi ni usalama tulio nao. Kwa Mungu akuendelea kuweka adhabu yake juu yetu. Lakini kuna mtu mmoja, namalizia, utoaji unalipa. Mimi ndio ninachoamini. Kwa kwanza ni ngumu sana kutoa kitu kilichonona, usifanye mchezo. Wewe uje umuulize Yefta ukikutana naye bwana. Kwa wasomaji wa Biblia. Sasa Mungu atakayekuwa wa kwanza mlangoni kunipokea, nitafanya nini? Mnasoma maandiko? Kilimpata nini? Katoka huko sivyo, mkuku mkuku ameshinda. Na Mungu mwana analiangalia neno lake ili afanye nini? Kwa utakachokisema ni lazima kiwe. Msicheze na Mungu. Kwa yeye akajua ase, we Mungu nimeongea we. Atakayejitokeza kwa akatazamia moyoni mwake, si atajitokeza yule mtoto wa kaka.
Kama sio mtoto wa kaka atajitokeza, sina mtoto namlea tu pale, ndo atakuwa kwanza. Akafikiri yule ambaye kila wakati ndo anayempokea ndiye atakayekuwa, lakini kilichofuata kipenzi cha roho. Alisemeje? Unapomwekea Mungu masharti, sio kufikiri Mungu hayaangalii. Na shida yetu sisi tunatamani sisi tubarikiwe sisi tu, ila yeye Mungu Kwa ukisema Mungu utafanya hivi, anaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka kusema kwamba baraka za Mungu huwa zinalipa ukimtolea Mungu. Nimemkumbuka Petro. Ukisoma Luka 5:4 mpaka 8. Wameenda ziwani usiku kucha hawajapata samaki. Usiku kucha. Na ni wajuzi, ni mafundi.
Mume wake msimame. Mazito mara tatu. Barikiwa sana. Na kwa muda huu sasa tunajua matukio yataendelea. Hapa sasa hivi watu hawatasema, tusikie kwanza neno la Mungu. Baada ya hapo kutakuwa na nafasi ya watu kusema. Kwa hiyo tuvumilie kidogo sasa. Mwana-kondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tutacheza na kuimba sana leo. Ninaomba sasa tusimame na tuimbe wimbo 171. Na angukaye aimarishwe na Yesu wahubirini, walio kifoni waokoeni, Mwokozi yupo wahubirini. Japo kawia awangojea, awasubiri waje tobani. Msiwadhuru, mwaonyeni, muwasamehe wakiamini. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yupo hubirini.
Asante, tuombe. Baba, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya nafasi hii. Sasa tunanyenyekea kwako, tukihitaji kujifunza kutoka kwako. Tunaomba utukubali, tunaomba utuelekeze. Tunakuomba Bwana usituache. Neno lako lifanyike baraka. Neno lako umesema linahuisha, umesema linaponya. Basi lifanyike hivyo. Katikati ya ibada hii tukuone wewe.
Tumekuja wengine tumechoka, tumekata tamaa. Neno lako lituhuishe, liturudishe kwa upya. Mungu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema kwetu. Katika jina lako Bwana, semezana nasi. Amen. Shirika, tuketi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi huu wa 9 ambao kwa kanisa letu la Moravian.
Manake wapo wengine hawakumpokea. Kwa wapo waliompokea, wengine hawakumpokea. Lakini kama Wakristo ni lazima wote tujue kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Sisi miongoni mwao na mimi nimo, tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto wa Mungu, maana yake tulikubali kumpokea. Na ukikubali kumpokea, lazima uwe tayari kufuata maagizo yake.
Haleluya.
Yaani vitu vya kawaida kabisa. Nilipojua kwamba huyu ni baba yangu na mama yangu, si nikakubali kila kitu atakachonituma.
Mliozaliwa mjini msinyoshe mikono, mliozaliwa mikoani mnyoshe mikono. Na kwa mikoani huko, sio mkoani pale, sijui mkoani, sijui Mwanza mjini, sijui
kijijini kule ambako hata bomba hazipo. Tunatembea zaidi ya maili kadhaa kutafuta maji. Mpo? Maana siku hii tunafikiri ni wa mjini. Wewe jamani, acheni uongo. Tuwashukuru waume wake wajomba waliotuleta mjini. Maana wengine tuliletwa na wajomba, wengine tumeletwa na waume. Nadanganya. Basi tunaambia kwamba lazima mfuate. Na ukasema asante Mungu, umeniona we baba. Sasa fikiri ulipotumwa na wazazi wako, baba, vyovyote vile kuhakikisha mifugo inakuwa salama. Kumbuka ulikokuwa unaenda kuchunga ng'ombe. Ulikubali kwa sababu ni baba. Ulifuata maagizo ya baba, ni lazima uyafuate. Kadhalika wa kike mlifuata maagizo ya mama. Mama alipokuambia nenda mashine au alipokuambia ni zamu yako kutwanga mahindi, maana tumepitia. Msiopitia mnyamaze. Mahindi tumetwanga. Mpunga ndio usiseme, mnaotoka huko. Je, usingekuwa umetoka kwenye viuno vyao ungekubali? Maana kuna wakati tunakaa na watu unaogopa kumtuma, unasema siwezi nikamtuma kwa sababu si mtoto wangu, nikimtuma atasema ninamnyanyasa, sivyo? Unasema mchungaji unaongea nini? Wale wote waliompokea wakafanyika kuwa watoto kwa Mungu, kwa sababu tulimpokea tukakubaliana awe baba yetu, anapotutuma ni lazima tuende. Alipotutuma hapa Safina ni lazima tukubali. Sasa kutumwa, kuna wakati ni lazima gharama uhusike wewe. Gharama haijalishi ni gharama za muda, haijalishi ni nyakati, haijalishi ni fedha. Maadamu nimemkubali kwamba huyu ni baba, ni lazima niwe tayari kufanya chochote atakachonituma. Na ndio maana huyu anasema wote waliompokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto. Kuwa mtoto usikafikiri ni kitu rahisi. Kuwa mtoto kuna ufahari. Hebu fikiri ulipotoa sadaka yako kwa wazazi wako, wao ambao umewahi kufanya, ulijisikiaje moyoni mwako? Au ninyi ambao mpaka sasa mnawatunza wazazi wenu, ukitoa sadaka, maana ile ni sadaka, unajisikiaje moyoni? Kuna furaha fulani inajitokeza. Kadhalika Yanakubalika, lakini iba uone kama utapata amani. Amani inatoweka. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja nisomee Ufunuo 21:7. Mkiwa mnachelewa nitakuwa nasoma mwenyewe. Na bahati mbaya mimi sio mwalimu. Kwa sasa leo nimeshangaa hata vifungu vyenyewe sijui nimevitoa wapi. Kwa nini? Kwa sababu nikisema msome watu wanachelewa, ndio maana sipendi kuwa mwalimu. Ufunuo 21:7 nasoma mwenyewe. Yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Naye ashindaye. Ukishinda uchoyo, yani ukishinda haya yanayokusonga songa kama wewe. Yaani ukatoa sadaka 10,000, shukrani anaenda kutoa 10,000, ulisikia wapi? Hebu kachange katoe buku. Yaani wewe shukrani ukatoa 10,000. Wewe una shida gani? Kuna nafsi inapiga kelele. Hata hivi ninavyoongea umechange hapo. Kuna nafsi inapiga kelele isivyo kawaida. Isivyo kawaida. Yaani 10,000 naiona ni bonge la hela. Aliyekudanganya nani? Yaani hivi nikiendelea kuongea nibadilishe ule mtazamo. Kama ulikusudia kuweka buku, badilisha. Yaani taratibu, maana safina ni lazima ijengwe. Jumapili niliwaambia hivi, nikaambia nyinyi mmejipa jina mnaitwa safina. Hakikisha mnakaa ndani ya safina. Mkiwa nje ya safina mtoboi. Sasa leo tumekuja tuwasaidie hawa wanaotengeneza safina ili waendelee na safari. Kwa kama uliandaa 500, badilisha mwelekeo. Huyu Ufunuo anasema naye ashindaye atayarithi haya, utayarithi mengi ukishinda. Jamani, tunarithi vingi, acha wasiara. Ukipata neema ya yaani shangaa unapita sehemu hata ufahamike, unashangaa jamani, ubarikiwe mpendwa, tulikuona sehemu fulani. Yaani tukikuona tunapata baraka kwako. Yaani tunapata baraka isiyo naanza hii. Hata mimi ni mwimbaji tu wa kawaida jamani, hata naonekana hivi. Mungu anakujua kwa sababu sadaka uliyotoa imemfikia yeye. Ilipomfikia yeye kakutangaza kwa ulimwengu. Kwa popote utakapopita ni lazima ung'are, maana yeye ameshakubandika kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanisa la Bwana, utakapofanikiwa kushinda hivyo vishawishi, utakapofanikiwa kushinda hivyo vinavyosababisha usiendelee mbele, ukifanikiwa. Huwa kuna wakati namwambiaga mume wangu kwamba hivi tunatafuta hela za nini? Sasa uzuri wake wanasema nabii anaongeaga. Kwa hivi tunatafuta za nini? Hivi umewahi kujiuliza hilo swali? Na mimi nikuulize leo, hivi hela unazotafuta unatafuta ni za nini? Za nini? Mahitaji gani? Tunatafuta hela ili watu waje wagombane Bwana, sio mahitaji. Unakuta kula hatuli, kuvaa hatuvai, unatafuta jasho linakutoka isivyo kawaida, mwisho wa siku unadondoka, watu wanaanza ehe. Hebu tuitieni mke wa marehemu. Mara nyingi sana ndio inatokea, mtuiteni mke wa marehemu. Ni ngumu sana. Mimi nikifa watasema hebu tuitweni mume wa, si mnanielewa? Hebu tuitweni mke wa marehemu. Anapokuja, hebu tuambie mlikuwa na akaunti ngapi? Hebu tuambie 1 2 3. Sasa bahati mbaya mama anataka akaunti zenyewe hazijui, ndio inapokuwa shughuli. Na benki wanapata faida. Lakini ukifanikiwa kuyashinda haya, ukawa mwaminifu kwa Mungu, unapotafuta mtolee Mungu, kula vizuri, wengine atakula vizuri, hamli. Sasa umerundika hela benki, hazina msaada wote. Kuku kwa mwaka umekula mara moja tena broiler. Kanisani hutoi. Sasa naanza kujiuliza kwa unazipeleka wapi? Basi labda mwenzetu kanunua hata nguo ya 100,000, nguo alienda kununua ni 25,000. Sasa hata 15 zipo.
Wewe kiboko, ungetuacha wenzio, tusitafute hizi hela. Jamani, watu wanagomba, yaani kuna watu wamekaa huko nje wanatuombea tufe, wanasema tunatamani mchungaji adondoke hata leo. Sasa sijui ni ndugu zangu, mimi sijui. Adondoke. Sasa naanza hata nikidondoka mnajua mtapata. Maana ukienda jimboni jina lililoandikwa ni Leonard Swai, ndio ninapilipa. Haleluya! Lakini ukimtolea Mungu kwa uaminifu, waharibifu hawatainuka. Maana kila wakikusogelea wanaliona kusudi la Mungu liko juu yako, watainuka na watu watasema, ise, yule bwana alikuwa ni mtoaji, kwa hivyo hatakiwi kubugudhiwa kwa namna yoyote ile. Toa ili ubarikiwe. Kikubwa usitoe ili uonekane na watu. Yaani kuna watu mmekaa kila nini, ngoja nikatoa. Lakini msione mimi ndo nilitoa. Yaani mnaona mapambo yale ni mimi. Sasa kama ni wewe aliyekwambia useme ni nani? Si unyamaze. Mimi natoa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hebu tuangalie kidogo, maana tunachotamani kujua ni siri ya utoaji. Tunapotoa tunapata baraka. Tumezoea sana kutumia mfano wa Habili na Kaini. Na kwa wenzetu walivyokuwa akaifanya. Lakini anasema utoaji wa Nuhu ulisababisha Mungu aghairi kuadhibu wanadamu. Ukisoma Mwanzo 8:20-21 na Mwanzo 9:12-15. Kwa uelewa wazi kwamba bila utoaji wa Nuhu huenda mpaka sasa adhabu ya Mungu ingeendelea. Lakini Mungu alitamka pale kwamba maana alivyotoka akatoa sadaka kwa moyo wa kupenda, si wa kulazimishwa. Kuna wakati kuna upinde huwa tunauona, Huwa tunagoja kusema upinde ndio ile Mungu aliyosema kwamba sitaangamiza tena dunia. Kwa nini? Kwa ukitoa kwa uaminifu, kuna wakati maasi ya hapa duniani hayawezi yakatokea kwa ajili ya sadaka yako. Maana unapotoa unainenea, Mungu nilitoa hii sadaka, natamani Tanzania iwe salama, naitoa hii sadaka, makesi haya Tanzania yaondoke. Mungu anasikia kwa maombi yako. Toa ili sisi tuwe salama. Na mimi nitoe nchi yangu iwe salama. Toa kanisa lako la Moravian liwe salama. Usitoe kwa kutupa, toa kwa kuisemesha ile sadaka. Mungu, nimeleta sadaka. Umesema sadaka inanena, sadaka ni ukombozi, sadaka inalia, sadaka inaomboleza. E Mungu sikia, natamani ya kwamba ushirika wa Safina ukue, uwe ni ushirika mkubwa. Mungu lazima atimize. Hivi kweli itokee miaka inakatika tupo tu hivi hivi, alafu ushirika wa Safina inaingia akilini, alafu ije tokee mama ule ushirika ulishindwa kuendelea. Lakini kumbe tunatakiwa tutoe, tumwambie Mungu ushirika huu tunahitaji ukue. Hatuhitaji uishie hapa ulipo. Utaendeleaje? Utaanzaje kustawi? Ni lazima mimi na wewe tutoe kwa Mungu. Tupande mbegu kwenye ushirika huu, mbegu iliyo njema, si bora mbegu. Na ndio maana wapandaji wa mbegu akinunua mbegu anaanza kuichambua. Hawezi akaipeleka mbegu shambani kama hana uhakika nayo. Mama zetu tulikotoka, utakuta kipindi hicho sasa hizo wanapanda mahindi, wanakaa chini kuhakikisha anatafuta mbegu iliyo njema. Lakini siku hizi si ndio utandawazi, zile mbegu za zamani hazipo, zinakuja miezi mitatu, miezi miwili. Kadhalika na sisi tumeikuta tuna maisha ya miezi mitatu, tuna maisha ya mwaka mmoja hivyo yani. Lakini kumbe kwa Mungu sio hivyo. Toa ili ustawi. Toa familia yako istawi. Toa ndoa yako istawi. Toa kanisa lako listawi. Toa kazini kwako kustawi. Toa ili biashara yako iendelee. Maana unapotoa ni lazima Mungu akurudishie. Haleluya. Kwa ndugu zangu, Nuhu alipotoa, sisi ni usalama tulio nao. Kwa Mungu akuendelea kuweka adhabu yake juu yetu.
Lakini kuna mtu mmoja, namalizia, utoaji unalipa. Mimi ndo ninachoamini. Kwa kwanza ni ngumu sana kutoa kitu kilichonona, usifanye mchezo. Wewe uje umuulize Yefta ukikutana naye bwana, kwa wasomaji wa Biblia. Sasa Mungu atakayekuwa wa kwanza mlangoni kunipokea nitafanya nini? Mnasoma maandiko? Kilimpata nini? Katoka huko sivyo, mkuku mkuku ameshinda. Na Mungu mwana analiangalia neno lake ili afanye nini? Kwa utakachokisema ni lazima kiwe. Msicheze na Mungu. Kwa yeye akajua ase, we Mungu nimeongea we. Atakayejitokeza kwa akatazamia moyoni mwake, si atajitokeza yule mtoto wa kaka. Kama sio mtoto wa kaka atajitokeza, sina mtoto namlea tu pale. Ndio atakuwa kwanza. Akafikiri yule ambaye kila wakati ndo anayempokea ndiye atakayekuwa. Lakini kilichofuata kipenzi cha roho. Alisemeje? Unapomwekea Mungu masharti, si ukafikiri Mungu hayaangalii. Na shida yetu sisi tunatamani sisi tubarikiwe sisi tu, ila yeye Mungu Kwa ukisema Mungu nitafanya hivi, kuondoa anaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka kusema kwamba baraka za Mungu huwa zinalipa ukimtolea Mungu. Ninamkumbuka Petro. Ukisoma Luka 5:4 mpaka 8. Wameenda ziwani usiku kucha hawajapata samaki. Usiku kucha. Na ni wajuzi, ni mafundi wa Yuda asiyekuwa na upendeleo, yeye yule jana na leo na hata milele, aliyesema mkitaka kodi nendeni mtamkuta samaki kule anahangaika hangaika, mtatoa huko kodi mtaipeleka. Yeye ambaye vyote ni vya kwake, asiyekuwa na shida, ukimnyima hapati shida, maana anavyo vingi. Ukisema sitafanya, anainua wengine wanafanya. Akainuka akamwambia Petro, peleka, peleka kwenye kilindi kile. Petro akasema haiwezekani, tumehangaika usiku kucha, tumehaa usiku kucha, tumechoka. Akasema nakwambia peleka. Haleluya. Na maandiko yanasema Petro alijitolea mashua yake, maana Yesu alikuwa anahubiri. Kwa alipohubiri sema nenda sasa, maana jua jamaa wana njaa. Si njaa tu, huko kuna vikoba, maana sio hata wanaume wameingia vikoba. Ukajua huko kuna vikoba, kuna sakosi. Kwa hauna cha kupeleka, usije ukaishia huku ziwani, wanakutafuta kule, mwisho wa siku watakuongezea riba. Akasema nenda. Akasema Bwana mkubwa, kwa neno lako nitafanya nini? Ninachotaka kusema hapa ni nini? Fikiri jinsi ambavyo Yesu alimtendea Petro na nduguze. Alipojitoa chombo chake, Yesu alimlipa double. Toa kitu chako, Yesu akulipe double. Alipoachia mashua yake, hakuangalia uchovu wake ya kwamba amechoka, hakuangalia uchovu, hakuangalia usingizi. Aliloliangalia ni neno la Kristo, ya kwamba acha nitoe mashua yangu na acha nimkubalie huyu jamaa, ngoja niende nikashushe nyavu. Haijalishi moyoni kulikata tamaa, lakini akasema kwa neno lako ninakwenda. Hebu na wewe mwambie Mungu, kwa neno lako nitakutolea. Alipokubali lile neno akafanikiwa. Petro alipotoa mashua yake itumike kwa ajili ya Bwana, Yesu alimlipa pale pale. Kuna vitu vingine tunalipwa papo kwa papo, vingine havisubirii, yani ni papo kwa papo. Toa nipe. Haujai kuziona hizo baraka? Kuna watu wana baraka hizo Bwana, ulipotoa, ulipotoka tu kwenye lango la kanisa ukashangaa unapigiwa simu, jamaa, Wako haijawahi kutokea. Unafanya unapigiwa simu hivi kwa nyumbani, nina mzigo wako leo nataka nije kutembelee. Mchungaji leo upo? Kumbe mchungaji mfukoni mmechacha. Alafu nina jamani, wanakuja wageni, hata hela soda sina. Mungu Bwana, Mungu si Asumani, Mungu ni Jehova. Pana kwambia nipo nyumbani, maana kuna wakati wachungaji tunadhani sipo, kikumbe haupo kwa sababu mfuko haujasoma. Baba upo, sipo nimetoka. Kumbe kwenye banda la kuku, yani ni hasira tu zimekupeleka huko. Lakini nataka nikwambie, unapokubali kwamba niko tayari Jehova,
Yaani hivi ninavyoongea najua kabisa yake Elisa anapiga kelele, lakini mfukoni hana. Mfukoni hanazo.
yani anatuelewa, maana kwake sisi tuuchi, ndivyo anavyosema, hakuna lililofichika kwake. Tuko wazi wapendwa. Asante Mungu kwamba tumevaa hizo nguo, lakini kwa Baba tuko. Kulikuwa na tajiri fulani, yeye kwa watu wakiingia dukani kwake tunakuwa uchi. Nikaanza kuogopa kuingia kwenye duka. I said, wewe ni kiwa dukani tunakuwa uchi. Na kwa sababu hatuna kawaida hata kuomba, unaingia tu dukani vurutu, umetoka nyumbani hujaomba, hujafanya nini, mwenzako kuwa uchi ndo hela zinaingia. Sasa fikiri amewaangalia wangapi wako uchi. Si bora Baba aliyetuumba anayetujua, ambaye yeye ndiye aliyesababisha tukawa hivi tulivyo, na ndiye aliyeamua kutushonea nguo. Maana baada ya Adamu kukorofisha alimtafutia nguo, na ndio maana mpaka sasa tunavaa nguo. Lakini kuna wajanja wachache wanatufanya wenzao uchi. Mungu anawaona. Haleluya. Nataka tu nikushawishi asubuhi ya leo kwamba tunapoenda kwenye ibada yetu ya mavuno, nitamani tu ujue kwamba unapomtolea Mungu, Mungu anasikia na Mungu anabariki. Wafikiri watu waliomlilia Tabita, yule mama alikuwa ni fundi cherehani tu, ambazo wengi huwa tunaidharau, lakini leo nikiona wote humu mmeshona, yaani mnyenya kutungua huko. Sasa pia wanajiulizaga, hata mkisema tunaenda kuchukua special, hizo special zimeshuka kwa Mungu. Na usiku kuna watu wanazishona eh? Hata kama ni mashine, hiyo mashine inajiendesha yenyewe. Kuna watu si operate, sivyo? Kwa manake mafundi cherehani, big up. Yaani mheshimiwe. Kwa huyu Dorcas alipotoa muda wake, akatoa na nguvu zake na akili zake, alipodondoka wakainuka, wanaitwa wajane. Walipoinuka hawa mama, maana hawajasema wagane, wamesema wajane, maana yake walikuwa ni wanawake. Kwa wakaenda, wanasema hivi, waliandamana. Jambo la kwanza wakaandamana. Wanaandamana napi? Wewe utajichanganya mwenyewe kwamba na wewe wakati fulani zikukuchanganya unaandamana kwenda wapi? Kwa hawa wakaandamana kwenda kwa Petro. Walipofika kwa Petro, wakaanza kumuonyesha ya kwamba huyu aliyekufa tumeandamana kwa hasira na uchungu mkubwa, wakiwa na hasira juu ya Mungu, ni kwa nini vitu vyake. Tamani siku moja watu waandamane kwa ajili yako, waseme kwa nini amekufa wakati bado tunahitaji tuendelee kula vitu vyake. Kuna watu wengine hamjawahi kuandamana hata siku moja. Yaani kuna watu wengine hujawahi kupokea hata asante hata siku hii. Yaani tangu umezaliwa. Alitushonea mboga. Unajua tunafikiri kwamba wale matajiri wao hawapei, kumbe nao tukiwapa wanafurahi isivyo kawaida. Wakamwambia Petro, wakasema haiwezekani, tunamhitaji, ama zako ama zetu, tunamhitaji, maana bado hajatu. Hebu tamani na wewe mtolee Mungu. Ukimtolea Mungu kwa moyo wa kupenda na ukijua ya kwamba nikitoa nitabarikiwa. Na ndio maana nikasema mfano mwezi huu tuko kwenye suala la mavuno. Safina mmejiandaa na mavuno. Mavuno Na ndio maana tunaanza kuanzia mwezi wa kwanza kumshukuru. Nimefanya kazi vizuri, nimefuga vizuri, nimelima vizuri, amenineemesha katika mengi. Na ndio maana sasa ukisoma ile kuanzia 1 mpaka 11 inaeleza wazi ya kwamba safina mtakapokuwa mmefika msije mkasahau Mungu aliyoleta hapa, msije mkasahau. Mwisho wa mwezi kwa kweli tumeyaleta haya kwa kuwa Mungu ametufanyia 1, 2, 3 Haleluya.
Kuingia katika nchi akupayo Bwana Naomba nisome hili.
Mungu wako iwe urithi na kuimiliki na kukaa ndani yake. Toa malimbiko ya ardhi utakayoyavuna katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, ukayatie katika kikapu, ukaende hata mahali pale atakapokuchagua Bwana Mungu wako, ili alikalishe jina lake huko. Ukamwendee kuhani atakayekuwapo siku zile, ukamwambie, ninakiri leo kwa Bwana Mungu wako. Haleluya kanisa. Hao makuhani mnao watafuta hao sio makuhani wenu. Rudini kwa makuhani. Mmesikia mistari? Utaenda kwa kuhani wako, utamueleza, alafu naye atakutakia baraka. Natamani tunapoingia kwenye mavuno ya mwaka huu, mwingine anasema mimi sijapanda. Umepanda. Ndio maana una biashara, ndio maana una ofisi ya kwako, una mifugo, una kila kitu. Ukajongee kwenye madhabahu ya Bwana. Rudi kwa kuhani wako, ukapeleke mavuno, ukaeleze nilikotoka, nilipozunguka kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 10, kuhani nilikutana na magumu, nilikutana na mepesi, nilikutana na uchungu, nilikutana na furaha, nilikatishwa tamaa, niliimarishwa. Leo nimekuja, Mungu amenitia nguvu, ninamshukuru maana amenitendea. Kabidhi lile kapu, kabidhi sadaka yako, kabidhi ulichokiandaa, na kuhani atakipokea. Akikipokea atakuombea, atakutakia baraka ya kwamba usafiri salama, ukafanikishwe, ukastawi, ukaimarishwe, ukainuliwe, ukapewa uzima, ukapewa afya. Oh, baraka utakazoondoka nazo zitakupa nguvu ya kusafiri kwa upya ukiwa umeimarishwa, hautakatishwa tamaa, maana madhabahu imenena. Ndugu zangu, jiandae. Kuna wakati tunakatishwa tamaa na sisi tunajiongea chini, lakini kumbe ukiinuka, kumbe ukisimama, kumbe ukitembea, kumbe ukijitia moyo, baraka za Bwana zinakuwa pamoja nawe. Usikate tamaa, Mungu mavuno ya mwaka huu.
Mungu linasema, basi walipokwisha kula, Yesu alimwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yona, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wana kondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika, na wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Katika mistari hii kuna maneno mawili yamejirudia mara mbili na neno moja limejirudia mara moja. Maneno haya ni haya: lisha wana kondoo wangu. Jibu kwa kusoma na wewe liturujia hapo kurasa huu hapo. Ndio ninakubali au hapana sikubali.
Ndiyo, ninakubali.
Je, unaahidi kufanya kazi katika kanisa lake Mungu pamoja na watumishi wenzako kwa uaminifu, kwa kufuata maandiko matakatifu na katiba ya kanisa la Moravian katika jimbo lako na ndani ya wilaya hii ya Kusini?
Ndiyo, ninaahidi.
Awa kweli nani wao. Naomba kushika mkono.
Kufanya kazi yake Mungu, na tushirikiane wote kufanya kazi yake Mungu. Viongozi, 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 pamoja na waumini wote, na tushirikiane wote kufanya kazi yake Mungu, na tushirikiane.
Wito kwaya wanajiandaa.
Kina mama, kina mama hao wamebeba msalaba. Kina mama, kina mama hao wamebeba msalaba. Hao wamebeba msalaba. Hao wamebeba msalaba. Hao wamebeba msalaba. Kina mama, kina mama
Wangu, mwenyekiti wangu wa wilaya ya Kusini pamoja na katibu wangu wa wilaya ya Kusini. Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa tendo zuri mlilolifanya juu yangu. Asante. Pili, ninawashukuru wachungaji, nikianza na baba yangu katibu wa idara ya uinjilisti jimbo. Baba, Mungu akubariki sana. Huwa nikitamka natekewa, najikuta maneno ya kusema sina. Tukiangalia upande wangu huu wa kulia, tukiangalia juu tutalikuta turubai. Baada ya kuona siku ya kwanza tumesali chini ya mti, ilikuwa siku ya tarehe 25 mwezi wa 12, Christmas. Nilipowasiliana na baba yangu katibu wa idara ya uinjilisti jimbo, nilienda kama baba mchungaji wa ushirika wa Mazizini, nikasema, baba, mimi nimekuwa mtoto wako, sintakuwa kwako kila sana, kila siku nitakuja.
Ndani ya siku hiyo, siku mbili tatu, akaleta turubai. Akasema, mwanangu, kwa watumishi wa Mungu niweze kusema yote katika yote, kupitia baba yangu amefanyika baraka sana. Baba, ninakushukuru. Asante. Pia mtumishi wa Mungu, naomba simame mama mwalimu na mume wake mwalimu. Naomba popote ulipopunga mkono. Ni jirani zangu waliofanyika baraka sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Pamoja na watumishi wa Mungu wote wa kanisa la Pentekoste, kanisa la Anglikani, kanisa la Lutherani. Tumezungukwa na makanisa mpaka hapa ni kanisa la 9. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapa tulipo ni kanisa
Mwana-kondoo ameshinda. Nitasoma risala hii kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Moravian Tanzania, ndani ya mabano KMT wa Safina Majohe. Risala kwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa wilaya ya Kusini Moses Mwatebera. 1. Shukurani. Tunashukuru Mungu aliyeanzisha huduma hapa Safina Majohe na kuendeleza mwenyewe. Tunamshukuru Mungu.
Mwangalie basi huku, madam mmetaja jina langu, mwangalie kwangu.
Ninaomba kurudia. Kanisa la Moravian Tanzania ndani ya mabano KMT, Jimbo la Mashariki Tanzania, mtaa wa Pugu, kwa ajili yake, na Mungu ambariki sana. Tunashukuru wazee wa baraza na Wakristo wote katika ushirika mdogo wa Safina Majohe kwa moyo wa kumpenda Mungu na kuwa tayari kumtumikia. Namba 2. Historia fupi ya ushirika mdogo wa Safina Majohe. Ushirika mdogo wa Safina Majohe una asili kutokea Mazizini, ambao walianzisha kazi huku Majohe na kumsimika mwinjilisti Francis Pemba Sokoni na kujenga hema kwa ushirikiano wa wilaya na uongozi wa uinjilisti wa jimbo. Ukweli ulifanyika baraka kwetu kuhakikisha ujenzi wa hema unakamilika. Baada ya kulipa pango kwa muda, ikaonekana kuna umuhimu wa kuwa na eneo la kwetu. Ndipo mwenyekiti wa wilaya aliomba ushirika wa Ukonga ili tuondokane na changamoto ya kulipa kodi eneo tulilokuwa tumekodi. Tulihamia hapa tarehe 9 mwezi wa 7 2023. Tunatoa shukrani zetu kwa uongozi wa ushirika wa Ukonga na Mungu awabariki sana. Mpaka tunazindua ushirika huu mdogo wa Safina tuna umri wa miezi 9. Mafanikio. 1, tumejenga kanisa la muda, vyoo, kununua bomba 11 za kupaulia zenye thamani ya Tanzania shilingi 720,000, tofali 530 zenye thamani ya shilingi 530,000 na kuingiza maji kwa gharama ya shilingi 80,500. Haya yote ni kwa ajili ya uinjilisti na watu mbalimbali kujitoa. Namba 3, tumefanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba na kupata Wakristo wasiopungua 50. Mabomba na matofali Haya ni maandalizi ya ujenzi wa kanisa la kudumu. Namba 4, tumeshiriki mambo mbalimbali ya kimtaa na kiwilaya kama kuchangia ununuzi wa gari la wilaya. Matarajio: kufanya mkutano wa Injili kwa kushirikiana na idara ya uinjilisti ya jimbo. Namba 2, kuendeleza uinjilisti wa nyumba kwa nyumba. Namba 3, kuendeleza ujenzi wa kanisa la kudumu. Namba 4, matarajio ni kuwa na radio station na televisheni ya ushirika wa Safina kwa miaka ijayo. Hapo hapo. Changamoto moja, Wakristo kuwa na ushirika pacha na shirika zingine walizokuwa wakiabudu hapo awali. Namba 2, Wakristo walio wengi ni kuwa wajasiriamali wadogo wadogo, ndiyo maana mapato yanakuwa hafifu. Namba 3, na mwisho wa changamoto ni kutokuwa na vyombo vya muziki. Ni changamoto kubwa kwa kanisa na vijana kwa ujumla. Mwisho, tunatoa shukrani zetu za dhati kwako mwenyekiti na halmashauri ya jimbo na wilaya kwa kuwa karibu nasi ushirika mdogo wa Safina kwa kufanikisha uzinduzi wa kanisa letu. Hakika tunajivunia kuwa na uongozi wenu. Mungu awabariki sana. Aidha, tunatoa shukurani kwa mchungaji na baraza la ushirika wa Ukonga kuturuhusu kuabudia katika eneo hili. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda.
Amshe kidogo, wote tusimame alafu tucheze. Unajua ukikaa muda mrefu damu inakuwa ipenyi maeneo fulani hivi. Vingunguti mmenishawishi, mko vizuri sana. Lakini kwaya kuu pia mko vizuri. Wageni waalikwa wote mko vizuri. Amen. Asante sana. Asante sana. Asante sana, asante sana. Niombe ile kamati ambayo imejiandaa kwa ajili ya kukusanya sasa. Wale wa
Anapeleka 30,000 na imeshauzwa hiyo. Tunashukuru mwana kondoo ameuzwa kwa shilingi 30,000. Mama naye amepata mwana kondoo, ameshinda. Kuna kingine mungeleta vingi vingi, maana vingeuzwa hata kwa 500, vinauzwa kwa laki.
Maji haya, maji ya mwenyekiti yana baraka. Maji ya baraka kutoka madhabahuni.
Haya, uhai, alafu ameandika na Kiingereza pure, pure drinking water 1 liter. Asante we. Basi kwa mara ya kwanza Eric, Ukinipa 5,000 wewe na Dennis mtamimina hapo, mtachukua glasi humo ndani mnagawana. Na 2,000 kwangu, 5,000 kwako. 5,000 kwa Eric Swila kwa mara ya kwanza pamoja na Dennis watagawana. Tuone kama watakuja kuyachukua. Na hawa watagawana. Kuna maji mengine? Asante, maji 2,000 kwangu. Siwezi kunywa maji ya 2,000, nakunywa 10,000 10. Unasemaje? 3,000 kwangu kwa mara ya kwanza. Basi 5,000 kwako ili msimgawane hayo maji. Eric, njoo chukue maji. Mpelekee mwenyekiti, mpelekee maji hayo Eric. Na
Moja kwa wewe mwenyewe. Haya, unywe.
1,000 kwangu baba mchungaji Mwasumbi amesema 1,000 kwangu anunulia, 10,000 kwake. 10,000 kwa baba mchungaji. 10,000 kwa baba mchungaji. Maji ni uhai, pure drinking water 1 liter.
Kwa sababu mimi tayari nimekunywa, na Mungu ambariki mzee, huyu kijana abarikiwe.
Amen. Nasi tunapokea baraka.
Ayarudisha ili tu walau yapigwe tena mnada.
Anarudisha madhabahuni. Kwa hiyo 10,000 kwake tunaichukua. Wahasibu mnaoweka uhasibu, andikeni hivyo vitu ili baadaye mpate kuorodhesha mapato kwamba tumeuza shilingi ngapi na mkusanye hizo fedha, ili mpate kujua kwamba ni hela ngapi mnadai. Unakumbuka? 20,000 kwangu ya maji, 5,000 kwa mwenyekiti wa wito. Tunaenda sasa kwa mandazi. Mandazi kwa mara ya kwanza. Na 2,000 kwangu we Eric. 5,000 kwa Kamendu. 5,000 kwa Kamendu. Unasemaje mwaka nani? Tumezoeana, tumeanza kuimba vijana pamoja 2001 tukiwa mtaa wa Ilala. Tukiwa mtaa wa Ilala 2001 mwezi wa 9. Mwaka nani unasemaje? 5,000 kwa Kamendu. 5,000 kwa Kamendu. Anaongeza 1,000 madikoni. 6,000 kwa mara ya kwanza, naomba mchukue 1,000 kwa Kamendu.
1000 namuongezea Kamendu.
Asante, shilingi 7,000 kwa Kamendu. Namjua Kamendu kutoka mwaka 2001 tukiwa mtaa wa Ilala. Sasa hivi mitaa imekuwa ni mingi tukiimba vijana. 7,000 kwa Kamendu kwa mara ya kwanza. Mnaokusanya fedha naomba mfuatilie ili tupate hizo fedha. 3,000 kwa Jeni. 5,000 kwa Jeni. 5,000 kwa Jeni. 5,000 kwa Jeni. 5,000 kwa Jeni, tumalize kwa pamoja. 5,000 kwa Jeni kwa mara ya kwanza. Jeni kwa wapi? 5,000 kwa Jeni kwa mara ya kwanza. We, unataka nikose baraka kwa mara ya tatu topu. Wewe unataka nikose baraka, chateni hicho. Chateni hicho, hicho chateni hicho.
Bali
Mtamsaidia, msirudishe, mtamsaidia kula.
nyongeza. Tunajitambulisha kwanza au?
Unataka nikose baraka kwa mwenyekiti wa
Naam. Mimi ninaitwa Mchungaji Moses Mwatebera ambaye ni mwenyekiti wa wilaya ya Kusini. Tunamshukuru sana Mungu kwamba tuko mahali hapa tarehe ya leo kwa ajili ya ufunguzi wa kituo cha wilaya ambacho kinaleta ukaribu wa kuwahudumia waumini wetu ambao wapo katika eneo hili linalozunguka eneo la Viwege. Tunaomba Mungu aendelee kuwabariki wote ambao wanaendelea kufanya huduma mahali hapa na wote watakaoendelea kwa ajili ya kufanya ibada mahali hapa. Tunawaalika watu mbalimbali kuweza kufika mahali hapa kwa ajili ya ibada na kwa ajili ya kuiombea kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Mashariki, wilaya Kusini, kituo cha Safina. Asante sana. Haijakaa vizuri.
Kikweli nimeona leo furaha na ndelemo, pia vijana huko wanaendelea na ndelemo, haswa Bachu ambao ni mmojawapo ya watu wa BAE GTCO Media. So na dada kipenzi ambao ni mtoto na ni binti yake wa pekee. Pia nipo na shangazi. Shangazi huyu ataelezea vizuri Nyanja ni nani na je Je, mkewe amefanya nini? Hivyo karibu sana, tuambie umefurahije siku ya leo?
Asante, nafurahi sana kuona sherehe imefana, vijana wanaimba vizuri, pia nakiona shangazi zangu wanaperform vizuri katika kazi zao mbalimbali. Asante sana, nashukuru.
Sawa Bachu, hebu tuambie hii sherehe kwa ujumla, kwa sababu wewe ni mtu pekee sana ambao unaweza ukajua, na leo bwabwa upo. Tuambie.
Yaani mimi ninachoongea kwamba nimefurahia na kilichonifurahisha ni ubwabwa tu, maana hapa sijala, ila nikishamaliza kula ndo itakuwa vizuri.
Okay, Catherine, dada yetu wa pekee, tuambie umeonaje siku ya leo na vipi, ijirudie tena au utakuja kujirudia tena kama hii?
Yaani ni kwamba nina furaha sana, yaani naona shangwe na vigelegele vimekuwa vingi mpaka sauti zinakwama. Mungu apewe sifa kwa sababu hili tukio limetokea ni kama maajabu, lakini ni jambo la kumshukuru Mungu, ndiye yeye anayetenda. Hivyo basi sifa apewe yeye.
Hongera sana dada, na kwa heri.
Asante.
Kwa heri. Shangazi, vipi tukio la leo? Ni nani yako aliwekwa wakfu? Hebu tueleze vizuri, ni vipi? Je, Kiosa huko Mbeya, Kiosa sijui Bililo, sijui wapi huko Kiwila, watasemeaje huko, mambo yataonekanaje na hili jambo itafikia? Tuambie.
Ndiyo, ili jambo litawafikia. Pia ni furaha, pia tunamshukuru Mungu katika familia ya mzee Nyanja kuwepo mmojawapo mtu maalum kama Nebisa Katila, mtumishi wa Mungu ambaye leo ameweka wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Namshukuru Mungu pia nasema asante. Hii habari iwafikie ndugu na jamaa popote walipo Tanzania nzima, ukoo wa Nyanja.
Amen.
Asante.
Asante sana. Na umeongea maneno mazuri na yenye busara.
Amina.
Ubarikiwe sana. Tupe neno kidogo la kwenye fungu la Biblia, ala kidogo. Naamini wewe ni mtumishi wa Mungu.
Amina. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa 14 inasema hivi, mstari wa 7 mpaka 14 inasema hivi: mkiwa watu wangu mlioitwa kwa jina langu, mkijinyenyekesha na kumwomba Mungu, Mungu atasikia toka mbinguni, atawasamehe uovu wenu na kuiponya nchi yenu. Amen.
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 Asante sana. Nashukuru Bachu. Mungu akubariki sana. Ubwabwa upo. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amina.
Kiukweli nimeshukuru sana kuwaona. Haswa mwisolojia wetu ambaye leo umewekwa wakfu. Habari.
Safi za kwako, habari za uzima?
Tunamshukuru Mungu.
Hongera na furaha ya kusimikwa na kuwekwa wakfu mimi na uzinduzi wa ushirika mdogo wa Safina. Hongera.
Asante. So kikweli nimeona mambo yanaendelea huko ni mazuri sana. Kwa hiyo nilikuwa natamani kujua vipi leo viongozi wote walifika wa jimbo au wa wilaya.
Okay, ilikuwa tuwe na mwenyekiti wa jimbo ndiye aniweke na kunisimika rasmi. Asante Mungu kwa kazi na majukumu ya kihuduma. Yeye yupo Afrika Kusini kwa ajili ya sinodi. Hayajaribika mambo yoyote. Nilikuwa na mwenyekiti wetu wa wilaya ya Kusini Moses Mwatebera, ndiye aliyeweza kunisimika na kuzindua kituo chetu au ushirika mdogo wa Safina Majohe.
Amina. Ko ni mume wako huyu.
Huyu ni bebi wangu, husband, yani mume wangu nimpendaye sana.
Ndio. Baba, tupe vipi, umefurahieje mkeo leo kuwekwa wakfu ama tena wakfu katika kanisa la Moravian?
Mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo ni siku haitakuja kujirudia. Ni siku ambayo imekuwa imejaa baraka na mafanikio makubwa. Zaidi ya yote namshukuru Mungu sana aliyetupa kibali na neema ya kusanyiko hili kuwepo mahali hapa, na zaidi kumshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu mpendwa ambaye mimi leo ni mtheolojia Nebi Edwin Katila kwa kazi nzuri ambayo amekuwa nayo muda wote, lakini leo hii imekuwa rasmi sasa kusimikwa kuwa mchungaji katika Ushirika mdogo.
Amina, amina sana. Mbarikiwe na Bwana.
Amina.
Endeleeni na shughuli za kanisa.
Amina.
Amina, mbarikiwe pia baba.
Amina.
Asante, Mungu awabariki.
Amina.
Asante kwa hiyo.
Naendelea kwa ajili ya mankuli.
Amina, ubarikiwe. Sasa tupo na kaka. Kiukweli naye anafurahika na hili tendo la furaha sana ambalo limetokea katika kanisa la Moravian kituo kidogo cha Safina. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu siku nilikuwa naiona kama iko mbali, lakini namshukuru Mungu kwa sababu ya tarehe hii ya tarehe 10 ambayo imekuwa ni siku yenye baraka, siku yenye furaha kwa huyu ndugu yangu, mama yangu na wazazi wangu hawa.